Karibu sana. Leo ni siku nyingine nzuri tena. Tuko hapa karibia kila siku tunakutana na watumishi wa Mungu mbalimbali ambao kwa pamoja Mungu anatukutanisha nao tukiwa na lengo moja kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, lakini tunapata kuona pia namna ambavyo Mungu anawatoa watu mbali, lakini namna ambavyo pia shetani anaweza akawatumikisha watu, lakini bado Mungu akaja akawaokoa kwa uweza wake, akawaweka huru na kuwafanya kuwa watumishi wake. Kwa hiyo leo tunayo bahati, tuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye ana ushuhuda mzito sana ambao anakwenda kutusimulia hapa. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amina.
Za uzima.
Salama kabisa.
Nimetoka mbali kweli, nimekuja huku.
Karibu sana hapa kwangu. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Nimefurahia sana kuwaona ninyi watumishi wa Mungu mmetufuatilia sehemu tulipo ili tuweze kutoa ushuhuda wetu.
Ndio, ndio. Amina. Amina, amina.
Na miaka mingi sana natamani, nikitamani sana ili ushuhuda wangu uweze kuenda sehemu mbali mbali sana ili watu wapate kuusikia na wapate kuwaokoa.
Amina.
Najua ushuhuda wangu ambao Mungu aliweka ndani mwangu alileta makusudi ili washuhudie mataifa, watu wapate kumjua Yesu Kristo.
Amina, amina. Amina.
Unajua, kwanza kabla ya yote nijitambulishe mtumishi wa Mungu, ambapo hujajitambulisha wewe.
Amen. Wewe jitambulishe. Sasa mimi mara nyingi watu kila siku wananitazama wananijua. Kwa hiyo jitambulishe wewe mchungaji.
Aha. Basi kwa jina naitwa Samuel Manishimwe Gerard.
Sawa.
Haya majina matatu, jina la baba ni la mwisho ile ambalo Gerard au Gileadi.
Sawa.
Majina mawili ya Samuel Manishimwe. Jina la Samuel ilipewa na Mungu mwenyewe. Ili jina Manishimwe ndo la wazazi.
Sawa.
Ndio nitaenda kushuhudia jinsi gani nilivyozaliwa.
Sawa.
Ni kweli nilivyozaliwa mimi nilizaliwa tofauti na wengine wanapozaliwa.
Tofauti iko wapi?
Tofauti ikoje? Maana baba mama yangu aliponishuhudia alimaliza siku bila kuona mtoto yeyote amezaa. Mimi niseme ni mtoto wa pili.
Sawa.
Mama alibahatika kupata mtoto wa kwanza, mimba zikawa zinaporomoka tu, zinatoka zinatoka. Hakujua sababu ni nini iliyosababisha mimba zitoke. Imekaa amekaa miaka na miaka, ikafika hatua mzazi akachoka kukaa naye. Akajifikiria kwamba mfukuze tu aondoke, maana hakuna msaada wote pale.
Sawa.
Basi neema ikamshukia mama, kulingana alikuwa anamuomba Mungu. Neema ikamshukia. Siku moja akiwa kando kando ya baharini, sehemu za Tongwe kule kuna milima sana.
Sawa. Sawa. Tongwe mkoa gani?
Sasa Tongwe ni tuseme kama katarafa kijiji tu, kama unaelekea Kalema. Tongwe ni baharini, Kigoma, Kigoma.
Karema ya Kongo.
Hiyo ni Kigoma, Kigoma ya Ziwa Tanganyika.
Kwa ni ziwa Tanganyika. Sawa.
Ehe. Sasa mama akiwa anafanya kazi pale, analima apate chakula, akajitokeza mbibi mmoja mzee kweli. Hapo nashuhudiwa na mama na nieleza.
Sawa.
Akasema hivi, yule mama mzee kweli akametokezea mlimani wa kando kando ya bahari ya ziwa lile Tanganyika. Basi mama akamfikia akamuuliza, habari Oleni? Mama jina langu ni Oleni.
Sawa.
Akamuuliza, Oleni, habari yako? Salama. Ah, mama, una maji ya kunywa hapo? Mama akasema, karibu maji ninayo. Basi mama akampa maji ya kunywa. Sasa yule mama alimhurumia yule bibi kulingana maji yale akiyanywa mpaka kwenye koo hapa yanaonekana. Akaona yatamdhuru ya maji bibi huyo. Akachukua, kuna tunda moja inaitwa hole, mahole haya kama mfano magimbi.
Sawa.
Alikuwa ameyachoma yameiva vizuri. Akampa limoja, akammenyea, akampa. Alipokula yule bibi alifurahia sana. Akasema, nikwambie jambo ambalo hulijui. Nieleze. Mume wako anatamani akufukuze kwa sababu hajamzalia watoto. Hapo ulipo na katoto kamoja tu. Mama akakubali akasema ni kweli na katoto kamoja, lakini swali ambalo umenieleza kwamba nataka kufukuzwa silijui.
Sawa.
Wewe wameshakaa mandugu wakufukuze. Sasa kwa hiyo, kwa kuwa umenilisha, nataka nikuachie jambo moja ambalo litakuja kutukia kwako. Akasema enenda utapata mtoto wa kiume na jina lake utamwita Samueli. Ili uamini hatazaliwa huku vijijini, ataenda Kigoma mjini, utamzalia Kigoma mjini. Basi mama alifurahia Kusikia ujumbe mzuri kwamba tabeba mimba. Kwa kweli mama akawa amebeba mimba. Sasa wakati wa kuzaliwa sasa mimi kashindikana. Wakunga walijaribu, wakunga wa kienyeji pale tunajua vijijini, walijaribu wataaluma hao ikashindikana.
Yeah.
Ila mama na baba wakakumbuka ile neno yule bibi.
Sawa.
Ikabidi ampakize nani mke wake mama, ampakize kwenye mtumbwi kwa sababu baba alikuwa mvuvi. Akamvuta na mtumbwi akampeleka mpaka Kigoma mjini. Kufika Kigoma mjini pale Maweni ndipo amefungua wale wazungu mission ile, nimefungua Kigoma ile.
Sawa.
Basi ile hospitalini. Yaani nilipozaliwa cha ajabu wale manesi walinichukua wakaanza kunitembeza sasa.
Wapi?
Hodini hodini, kutakani kunitangaza pale kwamba mnaona huyu mtoto amezaliwa. Ah, Mwafrika anazaa mzungu. Hebu cheki nywele zake, huyu ni mzungu huyu. Yaani wanatangaza tangaza, wananibeba beba wananipeleka sasa
Kwa utofauti ulikuwa kwenye nywele, sio za Kiafrika.
kwenye nywele zote Kiafrika.
Sawa.
Ndio maana nimekueleza ulipofika pale unaona huyu mtoto huyu ni Mungu amenipa ili nikumbuke nywele zangu.
Sawa, sawa, sawa.
Maana nilimuomba nikamwambia Mungu, sasa japo nikutenda dhambi, naomba nipate zile nywele kupitia mtoto.
Amina. Ndio. Amina.
Na kweli Mungu akawa amenipa mtoto yule kama nilivyokuonyesha zile nywele. Umeziona mfano wake. Sasa walipomrudisha mtoto yule mama, walipomrudisha yule mtoto, ndipo na wao wakaniita jina Samueli.
Yeah. Sawa.
Kumbuka yule mubibi alimwambia mama kwamba utazaa mtoto utamwita jina nani? Samueli.
Samueli.
Na wale manesi nao pia wanamkabidhi mtoto tena mama, wakaniita jina Samueli. Ndipo mama naye akasema basi na mimi namuita Manishimwe. Kwa kia Manishimwe ni Mungu apewe sifa.
Ah, sawa.
Ya. Basi ndipo sasa mama akawa na furaha kupata mtoto wa namna hivyo.
Amina, amina.
Ndio maana nimesema nilizaliwa tofauti na wengine walivyozaliwa, maana ni ujumbe kutoka kwa yule mbibi.
Okay. Na okay, sawa.
Ya.
Sijui kama uliwahi kugundua au ni kama uliwahi kujua kwa nini au kulikuwa kuna nini kwenye zile nywele, kwa nini ulikuwa na nywele tofauti?
Mimi sikuweza kugundua na mama aliweka siri, hakuweza kunishuhudia niambie mwanangu usifanye dhambi yoyote, hizi nywele zitapotea. Hapana. Baada ya kutenda dhambi, nakumbuka nikiwa darasa la 4 nikafanya uzinifu. Nilifanya uzinifu, nimetoka shule, mama akaniambia, nywele zako mbona zimebadilika? Umetenda dhambi. Kwani dhambi gani wewe nimetenda? Nikajaribu kujitetea pale, lakini ni kweli nilikuwa nimefanya uzinifu.
Sawa.
Unaona? Basi mama akanikazia sema hapana, mwanangu sikiza nikwambie. Ijapo nilikuwa sijakwambia, ni heri atende dhambi kakao Kennedy, ila wewe usitende dhambi yoyote, maana nilikupata kwa neema.
Okay.
Ndio akaanza kunishuhudia nilivyozaliwa sasa. Na mimi nikasema mama naye huyu amechoka tu, kwani niache kutenda dhambi bwana?
Ah, sawa.
Kwa sababu ukaambiwa nao kabibi, je, kangekuwa ni kachawi?
Kipindiko umekuwa sasa akili ya ujana inaingia.
Hapo akili za ujana umeingia ujana.
Sawa.
Sasa baada ya hapo mimi ile ndio kufanya usela wa mambo ya vijana mpaka nikahitimu mwaka 90 nikahitimu shule ya msingi. Baba alikuwa ni mfugaji sana, akasema hamwendeli kusoma, chungeni ng'ombe zangu.
Sawa.
Ni kweli tukaendelea kuchunga, tukaendelea kuchunga. Lakini sasa wakati mimi nachunga ujana, ujana sasa. Unajua ujana una mambo mengi sana.
Sawa. Kweli kabisa.
Nadhani natambua hivyo.
Najua vizuri sana.
Basi ile ujana bwana, nikiwa nachunga nilikuwa napenda sana mademu.
Sawa.
Unaona? Sikuacha kweli mambo ya mademu. Mambo ya wasichana wao ilikuwa ni kawaida kwangu kuwapenda sana. Sasa siku moja sasa nikiwa nachunga, nilikuwa na kitu kimoja cha nundu mfano wa hapa
Mguuni.
mguuni. Sasa hiyo nundu bwana kauvimbe kalikuwa akaishi sijui kalikuwa ameota kwa namna gani, kwa design tu.
Yeah.
Sasa nikiwa nachunga ng'ombe, nimekaa kwenye kakisiki ka kichugu kichugu hivi, nimetulia kimvulini, nikajisikia kujisaidia.
Yeah. Sawa.
Yenda kujisaidia ndio nikasikia sauti kwamba we, hebu chuma jani hili, sauti ya kike, chuma jani hili, hatutaki uchafu, ujipikiche pale.
Sawa.
Na kweli nikachukua ile jani nikapikicha pale, nilipopikicha pale Kinundu ile.
Pale kwenye hicho kinundu.
Mpendwa mtumishi wa Bwana, sekunde 10 ni nyingi. Kimepotea.
Kikaisha.
Kikaisha pale pale. Nikasema aha, kumbe ni dawa hili. Nitakapoona wengine wana manundu ya hivi ndio na watibu sasa.
Sawa.
Maana nimegundua nini? Dawa.
Dawa.
Sasa kuanzia hapo nikaweka siri kwanza, hata nyumbani sikumweza hata huyu hata mmoja, ikiwa ni siri yangu.
Mmoja.
Nikaendelea kuwa napelekwa polini, naonyeshwa madawa.
Nani anakupeleka porini?
Huyo mama huyo binti alikuwa akija kwa sauti ya kike.
Haya, sawa.
Ila kuja live kwa macho ilikuwa bado kipindi hicho, ila nasikia sauti ya kike.
Sawa.
Unaona kiniita Samueli, njoo.
Mm.
Naona anaonyesha dawa, hii dawa ni ya kualisha, hii dawa ni ya kufanyeje, hiki ni kizimba cha kuweza kuloga, mtu akikuletea za kuleta, unampiga, unamuua.
Mhm. Mm. Sawa.
Yote akawa ananionyesha kwa sauti, lakini nikabahatika kumuona kwa macho live siku moja.
Sawa. Ilikuwaje?
Ilikuwa hivi, jamaa mmoja mchawi alinipiga.
Mm. Alikupigaje?
Alinipiga uchawi, nimebeba shoka, si kule tuna zile shoka fupi ndogo.
Mm.
Sasa kale kashoka bwana, ni hivyo kameponyoka tu, kanigonga, kazunguka nyuma, nyuma, kaja kugonga huku mbele, kanigonga.
Kwa hiyo ilirushwa au?
Kaliponigonga, yani nilikuwa nimeshikilia mimi mwenyewe, ile shoka ikaponyoka ikapita nyuma.
Eh. Mm.
Ni mambo ya ajabu sana, ikapita nyuma ikaja kugonga kwenye mguu.
Eh.
Sekunde 5 ni nyingi, mguu likakama ukavimba kabisa, nikashindwa kutembea pale.
Mhm.
Kufika eneo la nyumbani kwangu, nilitembea kwa kutumia kama ng'ombe, miguu na mikono, natambaa kabisa, maumivu makali sana.
Unatambaa. Mm.
Kipindi hicho ndo nimelima tumbaku, na tumbaku imefika hatua kuivuna.
Mm.
Kesho nimeita watu waje nisaidie kuvuna.
Sawa.
Basi nikaenda kulala.
Mm.
Ndipo asubuhi, usiku wa majira saa 6 akaja yule msichana akaniita, nikaenda live.
Mm.
Sasa hapo tukaingia kwenye kamto ya aita live.
Eh. Aya, subiri kidogo. Umesema alikuita live. Ulikuwa umelala.
Nilikuwa sijalala, nimekaa kitandani hapo kwangu, akaniita.
Aya. Umeanza kumuonea ndani au mlivyotoka?
Kwanza aliniita, sauti kaja kutoka nje, nikatoka nje nikaenda, nilikuwa nimekutana na mwanamke msichana huyo.
Eh. Sawa. Alikuwa na muonekano gani?
Yaani muonekano wake alikuwa kama asili ya Mhindi.
Mm.
Asili ya Mhindi.
Mhm.
Basi ndipo akasema nifuate, nikamfuata.
Ilikuwa rahisi kwako kumuelewa na kupata maswali maswali?
Yaani siku hizo maswali, maana yeye aliniita njoo twende.
Mm.
Nikamfuata nyuma, tukafika kwenye kamto. Tulifika kwenye kamto akasema kanyaga hapa, ndipo kanyaga hapo, nikajikuta tayari niko kwenye eneo la watu wengi.
Mhm.
Yaani mchanganyikeni huoga anasema ni nafasi kama pale kama vile Kariakoo.
Na.
Maana Kariakoo Dar es Salaam nimewahi kufika mara nyingi pale.
Mm.
Ni kama yani pale Kariakoo wanajifikiria hivi ndio penyewe kule kuzimu.
Ulikoenda?
Nikaona mchanganyikeni wa watu, watu wako bize, wako bize.
Eh.
Lakini sasa mimi kwa sababu kama nipeleka kwa ajili ya kuleta ile dawa ili nikaweke kwenye ile mguu wangu upate kupona.
Mm.
Ndio akanipeleka nionyesha, unaona huu mti huu?
Mm.
Chukua jani, kachanganya na chumvi, ukande, ufanye shughuli yako.
Mm. Sawa.
Na kwa kanirudisha tena, nikakanda ule mguu.
Mm.
Asubuhi watu walishangaa sana kuniona saa 12 naamka niko kazini.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mm.
Ya.
Aha.
Yaani hizo ndio nikaanza kuona dalili sasa za kuwa na jini.
Ah, sawa.
Nikajigundua kwamba aha, tayari.
Mm.
Lakini ni wakati kabla huyu mama hajatokezea.
Sawa.
Nimekwambia kwamba nilikuwa mkulima wa tumbaku hizi za Tabora, Tabora nilima Tabora.
Ndio. Sawa.
Unaona?
Mm.
Iliwahi kunitokea nzozi moja, ikanichanganya ile nzozi.
Sawa.
Na ile nzozi ilimchanganya baba na mama.
Mhm.
Maana niliota nikiwa na mtu amevaa nguo gauni nyeupe.
Mm. Gauni nyeupe.
Nyeupe, halafu ananiita Samueli njoo.
Mhm. Ndio.
Ile sehemu ilikuwa ni jangwa. Hakuna mti, ni jangwa, yani tunyasi tudogo dogo tufupi sana ambapo tumefyekwa vizuri. Tunatembea hatuna mwisho. Yule baba ananiita njoo tu, njoo tutembee twende. Nikamwambia bana nimechoka. Njoo twende. Basi ikafika hatua tukakutana na mto. Yule baba yeye aliuruka tu ule mto. Akauruka tu. Nikamwambia baba, mimi mbona siwezi kutembea kwenye mto, si kuruka mto. Akasema shuka kidogo utaona mti ambao umetambaa kwenye mto huo.
Eh.
Nilivyoshuka nikaona ule mti hapo naota, naoteshwa ule mti bwana.
Sawa.
Nikafika, akaniambia tembea polepole. Nikatembea, nikatembea, kufika katikati akanielezaje, Samueli, angalia mtoka jua, mtoka jua kwenye mto unakotoka sasa unatiririka.
Mtoka jua. Yaani jua linakotoka. Aha.
Ule mto kuna kimbia kinoma, yani unakimbia maji yake, yani hatulii, yani kukimbia kweli. Sasa yako spidi kweli.
Maji yako spidi. Eh.
Hapa ananiambia kwamba ni kwenye mti huu mmoja, ananiambia bwana, tulia hapo hapo katikati, tulia.
Eh.
Hebu tazama kule mtoka jua ambapo maji yanaposhuka.
Eh.
Ikaja kikombe kinaelea cha inta chekundu, kikombe kidogo juu ya maji.
Juu ya maji.
Akaniambia kijana wangu, hebu chukua kikombe hicho. Nikachukua kile kikombe nikakikamata. Baada punde si punde akaniambia tazama tena mtoka jua. Nikaona sasa yale maji sasa yamekuja na damu juu, damu nzito, damu ipo, damu kabisa kama damu, sio kufananishwa, damu kama damu.
Aha. Damu kama damu.
Unafikiri ni watu wamechinja ng'ombe kule juu wakamwaga juu ya maji, yanakuja sasa yanatiririka.
Mm.
Ndipo nikachukua kile kikombe, nacho kikombe, akaniambia hebu chota chota hiyo damu.
Mm.
Nikachota ile damu, akaniambia kunywa, nikanywa.
Eh.
Akasema umekunywa damu yangu.
Umekunywa?
Eti umekunywa damu yangu?
Huyo mtu huyo.
Huyo mtu huyo.
Eh.
Pale pale ndio nikashtuka, nimo kitandani. Hiyo ndoto imenichukua muda mrefu sana. Nilipoanza kulala mpaka saa 11 nikaamka hapo hapo na ukimbia kumwamsha mzazi.
Mhm.
Nikamwambia baba, amkeni, mimi kuna ndoto ambayo nimeota, mnisaidie.
Mm. Mm.
Mwanangu vipi? Mimi nimeota hivi na hivi. Akasema mwanangu, wewe hamna hiyo ndoto, haiwezekani je kwako. Maana kujua mambo yako unayoyafanya, kwanza ni mkulima wa tumbaku, sio mwokovu. Sasa kunywa damu yako, ungekuwa unasali tungesema labda tumekutana na Yesu.
Sawa.
Sasa usali. Akasema basi nenda kwa baba yako mkubwa ni mwinjilisti akusaidie hiyo nzozi.
Akupe tafsiri.
Nikaenda kwa baba na ikamchanganya ikamshinda.
Mhm.
Nikasema okay, nikaenda na mambo yangu sasa. Bora ungenisaidia pale pale kama ni Yesu, ningeoka pale pale.
Eh.
Basi ndipo sasa nikazama sasa, nimesha kuzama. Nikaanza kuzama na yule demu.
Aha.
Nikamkaribisha kweli, maana akaanza kunipa masharti sasa, vuta sigara, maana ndio chakula chake.
Mm.
Nikaanza kuvuta sigara.
Sawa. Sasa hapo pia unapotuelezea kuhusiana na huyo mwanamke, alikuwa na jina?
Naam. Ya. Jina alikuwa hajawahi kunipa jina hata siku moja.
Sawa. Lakini tunataka utuelezee kipengele kwa kipengele.
Ya.
Yaani usiruke wala usihisi kama sisi tumechoka au tuna haraka sana.
Amina. Amina. Ubarikiwe.
Amina.
Ya.
Ehe. Alafu kuna kitu umekiruka.
Ya.
Ulikuwa unaelezea kwanza yule mchawi ambaye alikupiga kile kishoka.
Ndiyo.
Ulikuwa ulikatisha pale kidogo, ukaelezea mfano mwingine. Yule nini kiliendelea kwanza? Eh.
Aha, nirudi kwa yule mchawi aliyenipiga ule mguu.
Eh.
Maana yule mama kwanza nieleza.
Mm.
Akaniambia mchawi wako kuna mama, kuna baba mfupi anaitwa jina ya Ragwila amekuja kwenye bani. Yule ameona wivu na tumbaku lako.
Mm.
Ndio maana hakupiga ili kesho usivune tumbaku.
Sawa.
Basi baada ya hapo ni kweli na mimi nilipiga mapigo kweli.
Ulipigaje na nini kilimpata?
Nilimpiga pigo la jipu la kwenye paja asitembee.
Ah. Aha.
Maana nilienda polini nikaelekezwa na yule binti, nikachuma dawa nikarusha.
Mm.
Nilivyorusha kwa kweli jipu likampata yule baba, alihangaika sana mpaka kupona kwake akaja kuomba rehema, kuomba msamaha.
Ah. Sawa.
Akasema sitarudia tena, nisamehe. Nilikuwa najua ni mtoto mdogo, kumbe ulishakomaa.
Mm. Sawa. Tuendelee sasa hapo umeanza kuishi na yule sasa, kuanza kuishi naye na anza kupa utaratibu.
Akaanza kunipa utaratibu sasa nianze kuvuta sigara. Ni kweli nilikuwa navuta sigara. Kwa siku moja nilikuwa naweza kuvuta pakiti moja naimaliza.
Alikwambia uache au uvute?
Pakiti. Yaani nivute.
Alikwambia uvute, sio uache.
Sio niache. Yaani ndio chakula cha kuvuta.
Eh.
Acho nikatisha tu nisikifanye. Nisioe na nisifanye uzinifu.
Mm.
Nikifanya uzinifu napo na ikisha nimejenga nyumba, nimweke ndani yule msichana nitakayefanya uzinifu naye, au kama ni polini nitengeneze kanyumba ka haraka haraka ndio niingize ndani. Nikaona hivyo vitu nini vyote nikaviacha uzinifu sasa.
Aha.
Nikajikalia na lenyewe.
Sawa. Tuendelee.
Basi ndipo sasa baada ya kuwa navuta sigara, nilikuwa na uwezo wa kuvuta sigara. Watu hawakujua kama nilikuwa mvutaji.
Mm.
Hata wazazi walikuwa wajui. Aliyekuwa anafahamu kidogo ni mama, na penyewe nikawa namwambia sasa, mke wangu usije ukafanyeje ukasema.
Ila sababu mama nilimuoa anakuta anavuta sigara.
Ah, sawa.
Ndio nikamwambia sasa, mama, nakuibia siri.
Mm.
Hii sehemu yangu hii, unaiona hii sehemu hii?
Mm.
Usio unafagia sana.
Mm.
Kuna vitu vyangu hapa. Nilikuwa nimeandaa ka chumba kavutie hapo sigara.
Mm.
Sasa sitaki vipisi pisi hivi uonyeshe nje. Hakikisha vimefungwa kweli, vimefichwa kweli.
Sawa.
Lakini ujue kwamba nilikuwa navuta sigara. Mke wangu ni shahidi. Hawakujua.
Mm.
Wamekuja kujua baada ya kuokoka, nikawaeleza, wakashangaa nyumbani. Ulikuwa unavuta sigara wewe?
Mm.
Nikamwambia kweli nilikuwa navuta sigara tena live.
Sawa.
Ya.
Aha, tuendelee. Kwa nini alikupa sharti la kuvuta sigara?
Basi ya walinipa site kwa sababu naona ndio kipenzi chake yeye alikuwa anapenda, alikuwa anapenda sigara. Unajua sigara ni mambo mengi sana. Ndio maana ukiangalia sigara hata serikalini kiafya wanasema usivute nini?
Sigara.
Onyo.
Mm.
Ila wao wanaipenda sana sigara wale jamaa.
Bali majini.
Ama jini yani yanapenda sigara sana.
Kuna asili gani kwenye sigara na wao?
Wao ni ile manukato kwanza. Ujue sigara ina manukato fulani.
Mm.
Unaona?
Ndio.
Unaona mtu akiwa anavuta sigara lazima itoe manukato.
Mm, sawa.
Ni kama vile ukichoma na ile harufu ya sigara kwanza, wao wanaifurahia kwanza.
Yaani ule moshi wake? Yaani ule moshi wake, ile harufu ya sigara. Ah, sawa.
Ya, ni kama vile uchome udi, uchome ubani, uvumba, vile vyote zile harufu zile manukato wanazipenda sana.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Ya.
Sawa. Tuendelee.
Basi baada ya hapo sasa ikafika hatua sasa ni baba akataka sasa niokoke ili nipate kuoa.
Mm. Ah, baba. Sawa.
Hajui sasa baba hajui kama mimi na jini, hajui.
Mm. Na huyo jini kipindi hiko kabla ya baba kukwambia uokoke uoe, mlikuwa mnaishi kama yeye ni anakupa tu msaada, mlikuwa mna agano au ilikuwa ni kama mwanamke wako?
Hapana. Yule jini.
Mm.
Yule jini alijaweka agano lolote, bali kilinipenda.
Yeah. Aha.
Kumbuka nyuma nimekueleza kwamba mimi nilikuwa sehemu nachunga ng'ombe, ikajitokezea lenyewe nikiwa nimekuja kujisaidia, ikaniambia sauti kwamba chukua jani hili, hautaki uchafu kwenye miguu hiyo.
Yeah. Aha. Mm.
Nikachukua ile jani nikapikichepo kwenye ile nani ile nundu, ikafanyaje?
Ikaisha.
Ikaisha pale pale.
Mm.
Nilikuwa sijaweka agano, wao ndio yeye ndio kanipenda.
Ah, sawa.
Sasa hapa ananiendesha anapotaka yeye.
Sawa.
Ndio maana kanieleza hatutaki uzini.
Mm.
Ukitaka kuzini napo hakikisha umeweka ndani au utengeneze kama ni nje, utengeneze kajumba kama jani au kama jani au kama tawi, ionekane kwamba ni kimvuli cha nyumba.
Mm. Ah, sawa. Ehe, mtumishi.
Naam.
Kwa hiyo mtoto ndo huyu.
Mtoto ndo huyu ambaye nilimueleza Mungu, nikamwambia Mungu, kumbuka mama nishuhudia kwamba nilikuwa na nywele za kitofauti zikawa zimepotea.
Eh. Mm.
Nikamwomba Mungu, nahitaji Mungu nisifunge kizazi bila kupata mtoto wa hivyo, na mimi nimuone hata kichwa chake kichwa changu kikuwaje.
Mm. Mm.
Mungu naye ni wa neema kweli, amenipa mtoto huyu mnayemuona huyu mtoto, mnaona nywele zake zilivyo.
Mm. Mm.
Hizi nywele hazina dawa, unaweza kuziangalia kwa makini zina dawa, kumbe hazina dawa.
Mm. Mm.
Na mimi ndivyo nilivyokuwa nimezaliwa. Ndio darasa la 4
Mpaka darasa la 4 ulivyofanya vile, ulivyoanguka kwenye dhambi,
kwenye dhambi hiyo zikapotea, zikabadilika, zikaza Kiswahili sasa.
zikawa za Kiswahili. Sawa. Kwa hiyo ni mmoja tu au watoto wengine pia wana nywele za hivi?
Hapana, ni huyu huyu, ni huyu peke yake tu ya.
Ah, ni huyu peke yake. Ah, sawa. Baba akataka uoe.
Baba sasa hapo ameona kijana amekomaa
Ah.
anataka nioe.
Aha.
Anishawishi sana nioe, lakini mimi nikawa mgumu sana.
Mm. Ndio.
Nikakataa kabisa, nikakataa kabisa. Nikaweza kusema baba, mimi siwezi kuoa.
Mm.
Maana baba yeye tulipata neema, aliokoka tangu zamani kweli, wakati wa Sweden ndio ameingia. Yeye akaokoka.
Ah, sawa. Mm.
Sasa yeye mpaka leo namshukuru Mungu, yeye alikuwa anamtumikia Mungu.
Mm.
Unaona, sasa akataka kuniingiza gia kwamba akaanza kunishawishi kwamba mwanangu okoka ukabatizwe ili upate kuoa, nitakufungia harusi.
Ndio. Eh. Mm.
Na mimi kweli niliposikia ka harusi nikakubali.
Mm. Mhm.
Sasa kwenye changamoto sasa inatakiwa nioe mwanamke
Mm. Ndio. Mnayefanana.
tunayefanana na nyota yangu.
Sawa.
Alafu ni lazima nimuulize yule mwanamke yule binti yule.
Mwarabu yule, Mwarabu Muhindi yule.
Ni yule Mwarabu yule.
Mm.
Nimuulize Je, basi nikawa naenda polini, namuuliza, nazungumza naye ila simuoni. Nanuia Bwana nipe kibali basi mimi nioe.
Mm.
Naona siku moja ndo nikasikia sauti tena, akaniambia.
Mhm.